Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nitoe wito tu kwa watumishi wa umma kuwasiliana na kampuni yetu ya Watumishi Housing. Ni kampuni yao, ni taasisi yao, kwa sababu inashughulika na tatizo la makazi kwa ajili ya watumishi. Lakini niwape matumaini kwamba katika wilaya, halmashauri mpya, sasa mkakati wetu ni kufika huko. Lakini mmeshuhudia pia Mheshimiwa Rais akiendeleza miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuona mpaka kwenye maeneo ya vijijini tunaweza kushirikianaje na taasisi nyingine kupitia taasisi yetu hii, kampuni yetu ya watumishi, ili tuweze kutayarisha na kuweka makazi bora ya watumishi katika maeneo mbalimbali nchini. Nimalize tu kwa kuwashukuru management nzima ya Watumishi Housing kwa kazi nzuri, lakini ninaendelea kuwaomba. Mara nyingi Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo analitia maji, lakini tuwaombe waendelee kubaki katika viwango, lakini waendelee kufanya tafiti nyingi za kutosha za kuona nyumba hizi kama zinaweza kupatikana za bei nafuu na nafuu zaidi kwa kupitia teknolojia ambazo zimekuwa zikibadilika ulimwenguni. Itakuwa ni jambo kubwa na jambo zuri, kwa sababu zitaweza kuwafikia watumishi wengi nchini katika viwango vya bei ambavyo watumishi wanaweza kumudu kununua nyumba hizo na wakawa na makazi ya kudumu katika maisha yao utumishi, lakini hata katika maisha yao. Tunachokisema kwanza, kama serikali tutaendelea kuhakikisha tunaweka mipango na mikakati kupitia taasisi tulizonazo ikiwemo Watumishi Housing kuondoa tatizo la makazi kwa watumishi. Lakini la pili, tutoe wito kwa watumishi kushirikiana na taasisi zetu kuondoa hiyo changamoto ya uhaba wa makazi, lakini matumizi ya makazi ambayo yamekwisha kuandaliwa ama yamekwisha kujengwa na taasisi ambazo tunazo nchini. Lakini la tatu kubwa ni kuhakikisha kila thamani ya fedha ambayo imekuwa inatolewa na serikali itumike vizuri katika kujenga makazi haya ya watumishi. Lakini la nne, kama nilivyosisitiza hapa, ni kwamba taasisi zetu ziendelee kufanya tafiti kuangalia ni kiasi gani tunaweza kujenga nyumba ambazo zina bei nafuu kabisa zitakazoweza kununulika kwa urahisi na kuwapunguzia mzigo wa gharama kubwa ya ujenzi ama ununuzi wa nyumba kwa watumishi kwa vipato vyao mbalimbali, kwa sababu watumishi wetu wa umma wanatofautiana vipato. Kwa hiyo hata hizi nyumba zinazojengwa ni lazima tuangalie kila mtumishi wa umma aweze kupata fursa na uwezo wa kununua nyumba kama zitatengenezwa, zitafanyiwa utafiti, zitajengwa katika viwango vya bei tofauti zinazoweza kununulika na watumishi kwa ujumla wao.
Usisahau kusubscribe channel yetu.